Naam, asante kwa kuendelea kutuchagua. Hii ni Channel 10 Plus ya habari na sasa ni wasaa habari za michezo na burudani. Niko hapa golikipa wa kisasa mpira Eden Bahati kukuletea mengi ambayo yamejiri viwanjani, nikianza na habari za michezo kitaifa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amesema uwanja wa AFCON unaojengwa Fumba utakuwa uwanja wa kisasa wenye hadhi ya kimataifa na chachu ya kufungua fursa mbalimbali kwa wananchi. Daktari Mwinyi ameyasema hayo leo Agosti 18 wakati akikagua maendeleo ya ujenzi wa uwanja wa AFCON pamoja na bandari ya Fumba mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa sasa ujenzi wa uwanja wa AFCON umefikia takriban asilimia 80 huku miundombinu mbalimbali ikiendelea kujengwa ikiwemo barabara ya kisasa itakayoboresha usafiri na kuongeza haiba ya eneo hilo. Uwanja wa AFCON Fumba utakuwa na uwezo wa kuchukua watazamaji 36,500 pamoja na viwanja viwili vya nje vyenye uwezo wa kuchukua watazamaji 5,000 kila kimoja. Uwanja huo unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa Disemba 2026 ikiwa ni sehemu muhimu ya maandalizi ya Zanzibar kuelekea AFCON 2027.
Mashindano ya AFCON yataleta watu wengi sana hapa Zanzibar, na kwa maana hiyo tunawataka wananchi wawe tayari kutoa huduma mbalimbali. Kwa wale wanaotoa huduma za usafiri, kutakuwa kuna wasafiri wengi, wanaotoa huduma za chakula, wanaotoa huduma za malazi, lakini alimradi uchumi utachangamka sana kutokana na kwamba uwepo wa wageni wengi kunafungua fursa katika kila nyanja. Kwa hivyo ni wajibu wetu kama wananchi wa Zanzibar kuchangamkia fursa hizo na kujipanga tuwe tayari kwa ujio huo mkubwa wa wageni kutoka nchi mbalimbali.
Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea kutimua vumbi hapo kesho kwa michezo mitatu kuchezwa katika jiji la Mwanza, Mbeya na mkoani Kagera, ambapo vilabu sita vitashuka dimbani kusaka alama tatu muhimu. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Mchezo wa mapema hapo kesho utavikutanisha vilabu vya Mbeya City na Dodoma Jiji, mchezo utakaochezwa majira ya saa 8 kamili mchana katika uwanja wa CCM Sokoine Mbeya. Mchezo wa pili utapigwa uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, ambapo Pamba Jiji watakipiga dhidi ya Simba Sports Club majira ya saa 10 na dakika 15, na mchezo wa tatu utachezwa dimba la Kaitaba, wenyeji Kagera Sugar watashuka dimbani kuivaa Singida Black Stars. Kuelekea mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Simba, makocha pamoja na wachezaji wa timu hizo wameeleza kukamilika kwa maandalizi yake na namna ambavyo wamejipanga kuupata ushindi.
Yamekuwa mazuri, maana tunajua tunacheza na timu kubwa, tunacheza na timu nzuri, timu yenye historia, na tunaamini tutakuwa na mchezo mzuri zaidi hapo kesho dhidi ya Simba.
That they're not an easy team to overcome on their home ground.
Tunafahamu tunaenda kukutana na mpinzani mgumu ambaye yupo nyumbani, lakini malengo yetu ni kuendelea kupata ushindi ili kukaa nafasi za juu ili kuongeza hali ya kujiamini katika kikosi chetu.
And it's important for us to continue to get back-to-back wins.
Wote wapo katika hali nzuri, katika morali nzuri, kwa hiyo tupo ready kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri, tunajua tunaenda kucheza mechi aina gani.
Nicodem Arajiga, Channel.
Asante mwanamichezo Nicodem Arajiga kwa taarifa hiyo. Serikali mkoani Simiyu imesema itaendelea kuunga mkono mashindano yote yanayowapa vijana nafasi ya kutumia vipaji vyao kwa kuwa imekuwa daraja muhimu katika kuimarisha umoja na mshikamano katika jamii na kuwajenga vijana katika misingi ya uzalendo.
Hapa ni katika uwanja wa CCM Dutwa wilaya ya Bariadi yakihitimishwa mashindano ya Kadogosa Cup mwaka 2026.
Tulianza ngazi ya kata ambayo ilikuwa raundi ya kwanza, zilishiriki timu 84. Raundi ya pili ilikuwa ngazi ya tarafa, zilishiriki timu 21.
Bariadi vijijini tunapenda mpira. Hii inaonyesha wazi kabisa na kwamba tutaanza juhudi za kuwa na uwanja wetu wa mpira.
Mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga ndiye mgeni rasmi akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Simiyu kufunga michuano hiyo.
Wananchi, nataka niwahakikishie, inawezekana kwa mashindano yajayo upo uwezekano tukatumia uwanja mkubwa wa kisasa na wenye hadhi ya shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, kwa sababu uwanja huo unajengwa kwenye chuo cha Sapiwi, chuo cha IFM tawi la mkoa wa Simiyu hapa karibu.
Kutokana na hamasa kubwa iliyoonyeshwa kwenye michuano hiyo, baadhi ya washiriki wakaomba kuwekewa miundombinu bora ili kuendeleza vipaji vyao.
Tunaweza kusapoti vijana hapa, tukaanza tukaenda mkoani huko, kwa mfano tukaenda Dar es Salaam, tukaweza kufanya vizuri, tukapata wachezaji wa timu ya taifa wazuri tu tena wanaojituma.
Joseph Ndau, Channel 10.
Asante Joseph Ndau kwa taarifa hiyo. Katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Neema Msitha amesema ujenzi wa kituo cha maendeleo ya michezo wilayani Babati mkoani Manyara ni mradi wa muda mrefu utakaokuwa na manufaa makubwa kwa Watanzania, wana michezo na wapenda michezo kiujumla. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Katibu mtendaji BMT Neema Msitha amesema hayo walipotembelea eneo ambalo litajengwa kituo hicho ambacho ni sehemu mpango wa serikali kujenga vituo vingi vya michezo nchini, ambapo mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 29 unatarajiwa kukamilika ndani ya miaka 3.
Mradi huu ni wa muda mrefu, tuko katika hatua za utekelezaji wake, na leo hapa tumekutana wote kwa pamoja kwa ajili ya kuona ni namna gani tunapiga hatua katika mradi huu. Huu mradi utakuwa na manufaa makubwa sana kwa Watanzania, wana michezo, wapenda michezo, lakini pia na kwa watu wengine ambao kwa namna moja au nyingine kunapokuwa na ujenzi wa mradi wananufaika kwa namna tofauti.
Hiki kitakuwa na manufaa makubwa kwa halmashauri ya mji wa Babati na mkoa wa Manyara na Tanzania nzima kwa ujumla, ambapo tutakuza vipaji mbalimbali vya michezo, lakini vile vile shughuli za kiuchumi zitaimarika.
Abasi Mlilapi, Channel 10.
Asante Abbas Mlilapi kwa kutujuza taarifa hiyo. Mashabiki wa Simba kata ya Kinyagigi halmashauri ya wilaya ya Singida wamehimizwa kuendelea kuimarisha umoja na mshikamano sambamba na kuendelea kufungua matawi mengi zaidi ya timu hiyo katika maeneo mbalimbali ya kata hiyo, wakieleza kuwa hakuna zuio lililotolewa na makao makuu ya klabu hiyo kuhusu kusitishwa kwa ufunguzi wa matawi mapya. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Mwenyekiti wa timu ya Simba Sports Club mkoa wa Singida Sadi Mangala ametoa wito huo kwenye mkutano maalum wa kuwahamasisha wananchi wa kata ya Kinyagigi wilaya ya Singida kujiunga na kuwa wanachama wa timu hiyo uliofanyika katika kijiji cha Kiunadi.
Mimi ndo mwenyekiti wa Simba mkoa. Kwa hiyo nakuthibitishieni nyinyi wapenzi wa Simba, endeleeni kushikamana, tuwe kitu hiki kimoja, na endeleeni kufungua matawi. Hata kama kuna wenzenu wa Kinyagigi watafungua tawi, niteni.
Diwani wa kata ya Kinyagigi Salum Kitiku akawataka washabiki na wapenzi wa Simba kuendelea na ushirikiano huku wakizitafutia ufumbuzi changamoto zinazowakabili katika sekta ya michezo.
Watu wa Kiunadi kweli tunapenda michezo, lakini tuna changamoto ambazo tunahitaji tuzitatue, na wanaopaswa kuzitatua ni sisi.
Yetu hapa katika
mashabiki wenzetu na wanachama kwa upande wa wanawake, ili tuweze kuungana wote kwa pamoja tuweze kunufaisha jambo letu.
Tunataka tufungue tawi la Simba Sports Club eneo la Kiunadi, na vile vile tuna shida na kadi za wanachama, kwa sababu sisi tunataka tuwe wanachama kamili wa Simba na tuwe tunaichangia timu yetu.
Bado ni washabiki, hatuna kadi na tunategemea ili tuwe washabiki wa kweli.
Ripoti kutoka mkoani Singida ni mwana mchezo wako kiungo mstaarabu Jumbe Ismail wa Channel.
Taarifa ya kiungo mstaarabu ambaye hachezi rafu Jumbe Ismail inatuwekea utoa kwenye habari za michezo kitaifa. Na sasa ni wasaa kuangaza yale ambayo yamejiri katika anga la kimataifa. Tuungane na msimulizi wetu.
Klabu ya Manchester imeweka wazi kutokuwa na mpango wowote wa kumuuza nahodha wake raia wa Ureno Bruno Fernandes, ambaye kwa sasa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja wa kutumikia klabu hiyo yenye maskani yake jijini Manchester United. Vilabu mbalimbali kutoka nchini Uhispania, Ujerumani, Marekani na Uarabuni vimekuwa vikifanya jitihada za kumsajili nyota huyo ambaye amekuwa bora katika kuiongoza United. Na kwingineko, Newcastle United imekamilisha usajili wa beki raia wa Bosnia Herzegovina Amar Dedic kutoka Benfica kwa dau la takribani paundi milioni 30. Dedic amejiunga na klabu hiyo kwa mkataba wa miaka 5 baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu katika klabu hiyo siku ya jana Jumatatu. Ni hisia nzuri na heshima kubwa kwangu kujiunga na Newcastle United, alisema baada ya kutangazwa siku ambayo anasherehekea miaka yake 24 ya kuzaliwa. Alisema Dediki, ni furaha sana kuwa hapa na siwezi kusubiri kuanza kuichezea klabu na mashabiki wa ajabu. Newcastle walikuwa wanatafuta beki mpya wa kulia baada ya kuondoka kwa mkongwe Kieran Trippier ambaye alijiunga na Wolves kwa uhamisho wa bure wakati mkataba wake ulipomalizika mapema msimu huu wa joto. Ni hayo kwenye habari za michezo kimataifa. Mimi ni Esther Mte.
Asante Esther Mtebe kwa kutujuza habari za michezo medani za kimataifa kwa umakini wa hali ya juu. Na sasa ni wasaa habari za burudani, ambapo tamasha la muziki wa Reggae Tanzania, Tanzania Reggae Festival, linatarajiwa kufanyika kwa mara ya kwanza nchini Tanzania tarehe 5 Septemba 2026, likiandaliwa na mtangazaji wa vipindi vya Wape Vibes vya Magic FM na Reggae Dose ya Channel 10 Plus kwa kushirikiana na Together as One ACBL. Waratibu wa tamasha hilo wamesema lengo ni kuendelea kutangaza mziki wa reggae pamoja na kukuza utalii na kuendeleza utamaduni wa Tanzania ndani na nje ya nchi. Waratibu hao wamewalika wadau na mashabiki wa mziki wa reggae kujitokeza kwa wingi na kuwa sehemu ya historia ya Tanzania Reggae Festival, huku wakieleza kuwa utaratibu wa upatikanaji wa viingilio umetangazwa kwa ajili ya kuwawezesha mashabiki kushiriki katika tamasha hilo la kihistoria.
Platform yetu sisi wanamuziki wa reggae na watu wa dancehall na matawi yote ya muziki wa reggae. Na lengo la pili ni la kitamaduni zaidi ambalo linaunganisha ushirikiano na watu wa mataifa mengine, yani wanamuziki kutoka nchi mbalimbali.
Reggae music ni mziki wa amani, upendo, ushirikiano. Taasisi zote za kiserikali, za binafsi waweze kusapoti harakati kama hizi. Nawakaribisha sana katika hii Tanzania Reggae Festival 2026 msimu wa kwanza. Kwa pamoja sisi tunasema one love.
Tiketi zinapatikana kwa bei ya shilingi 10,000. Hiyo ni tiketi ya regular. Pia kuna tiketi za VIP ambayo itakuwa ni shilingi 30,000, ila kama utakuja kununua baadaye itakuwa ni kwa shilingi 40,000. Kwa hiyo ni bora ujipatie tiketi yako mapema kabla ya siku ya event, uje uenjoy nasi kwenye Tanzania Raga Festival 2020.
Naam, taarifa hiyo inatuwekea nukta kubwa kwenye habari za michezo na burudani kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote, mimi ni golikipa wa kisasa wa mpira Eden Bahati.